Mheshimiwa Spika, kufuatia taarifa iliyowasilishwa mbele ya bunge lako tukufu na mwenyekiti wa kamati ya kudumu ya Bunge na Afya na masuala ya Ukimwi ambayo imepitia na kuchambua kwa kina bajeti ya Wizara ya Afya, naomba kutoa hoja kwamba bunge lako tukufu sasa likubali kupokea na kujadili taarifa ya utekelezaji ya mpango na bajeti ya Wizara ya Afya kwa mwaka 2023/24 na vipaumbele vya wizara kwa mwaka 24/25. Aidha, ninaliomba bunge lako tukufu likubali kupitisha makadirio ya mapato na matumizi ya kawaida pamoja na miradi ya maendeleo ya wizara kwa mwaka wa fedha 2024/25. Mheshimiwa Spika, nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kunijalia uzima na kusimama mbele ya bunge lako tukufu kuwasilisha hotuba yangu siku ya leo. Aidha, kipekee naomba kutumia fursa hii kwa dhati kumshukuru Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kuendelea kuniamini kusimamia Wizara ya Afya ambayo ndiyo inasimamia pia sekta ya afya, sekta inayogusa maisha ya kila siku ya kila mtu, mwanamke au mwanamme, kijana au mzee, tajiri au maskini, sababu mtu ni afya, afya ni mtaji. Vile vile nimshukuru Mheshimiwa Rais kwa kuendelea kuipa kipaumbele sekta ya afya kwa kutoa miongozo, maagizo na maelekezo mbalimbali yaliyolenga kuboresha upatikanaji wa huduma za afya. Mheshimiwa Spika, katika kipindi cha miaka mitatu ya uongozi wa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, sekta ya afya imepata mafanikio makubwa na tunapenda kutambua mapinduzi makubwa yaliyofanywa na Rais Samia Suluhu Hassan katika kipindi cha miaka mitatu tu ya utawala wake. Moja, ujenzi na uboreshaji wa miundombinu ya kutoa huduma za afya umewezesha vituo vya kutolea huduma za afya kuongezeka kutoka 8549 mwaka 2021 hadi vituo 9693 mwaka 2024. Jambo la pili, kuongezeka kwa vifaa tiba vya kisasa vya uchunguzi wa magonjwa mbalimbali ikiwemo MRI kutoka 7 hadi 13, CT scan kutoka 12 hadi 45, digital x-ray kutoka 146 47 hadi 346, ultrasound kutoka 476 hadi 668, echo kutoka 95 hadi 102 na cath lab ambapo ni mtambo wa kufanya uchunguzi na kufanya upasuaji wa moyo bila kufungua kifua kutoka 1 hadi 4. Lakini pia tuna PET scan mashine. Jambo la tatu kubwa alilotekeleza Rais Samia ni kuongezeka kwa idadi ya vitanda vya kulaza wagonjwa kutoka vitanda 86,131 mwaka 2021 hadi vitanda 145,374 Machi 2024. Rais Samia anaandika pia historia kwa kuongeza idadi ya vitanda kwa ajili ya wagonjwa mahututi katika vituo vya umma kutoka vitanda 258 mwaka 2021 hadi vitanda 1362 mwaka 2024. Lakini pia upatikanaji wa dawa umeimarika hadi kufikia asilimia 79 Machi 2024 kutoka asilimia 58. Mheshimiwa Samia pia ameongeza idadi ya hospitali zinazotoa huduma ya magonjwa ya dharura EMD kutoka 7 mwaka 2020 hadi kufikia 116 mwaka 2024. Na sasa hivi EMD tunaziona mpaka ngazi ya hospitali za halmashauri. Huyu ndiye Rais Samia Suluhu Hassan. Jambo la nane, kuimarika kwa huduma za ubingwa na ubingwa bobezi ambapo wananchi wanapata huduma hizi ndani ya nchi, lakini pia tumevutia wagonjwa kutoka nje ya nchi kutoka wagonjwa 5705, uwezo wa kutoa huduma za uzazi wa dharura SIMOC kutoka 338 hadi vituo 523. Jingine kubwa ni kupungua kwa vifo vya wajawazito kutoka vifo 556 kwa kila vizazi hai 100,000 43 katika kila vizazi hai 100,000. Kumi kubwa la Rais Samia Suluhu Hassan katika miaka yake mitatu ni kupungua kwa vifo vitokanavyo na ukimwi kutoka vifo 29,000 mwaka 2022 hadi vifo 22,000 Machi 2024 na kupungua kwa vifo vitokanavyo na kifua kikuu kutoka vifo 25,800 mwaka 2022 hadi vifo 18,100 mwaka 2024. Mheshimiwa Spika, namba zinaongea. Tumesikia, tumeona na kuthibitisha wenyewe mambo makubwa ambayo yamefanyika ndani ya sekta ya afya chini ya Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan. Niwaombe waheshimiwa wabunge na wananchi wote tuendelee kumuunga mkono Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan ili maono yake ya kuboresha sekta ya afya na wananchi kuendelea kupata huduma bora za afya yatimie. Kupitia mafanikio haya, ni dhahiri kuwa Rais Samia ni kinara wa mageuzi chanya ndani ya sekta ya afya nchini Tanzania na barani Afrika. Mheshimiwa Spika, nitumie fursa hii kutoa pole kwa Rais Samia na Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi, Rais wa Zanzibar, na wanafamilia kwa kumpoteza mzee wetu Ali Hassan Mwinyi ambaye naye alichangia kwa kiasi kikubwa kuleta matokeo chanya katika sekta ya afya, ikiwemo kuhamasisha watu kufanya mazoezi ili kujikinga na magonjwa yasiyo ya kuambukiza. Tunamwomba Mwenyezi Mungu aipe roho ya mzee wetu Ali Hassan Mwinyi pumziko la milele. Mheshimiwa Spika, natoa pole pia kwa Rais Samia kwa kumpoteza mwanasiasa nguli na mahiri Mheshimiwa Edward Lowassa Lowassa, naye tunamwombea kwa Mwenyezi Mungu aipe roho yake pumziko la milele. Mheshimiwa Spika, napenda kutoa shukurani zangu za dhati kwa Mheshimiwa Dr. Philip Isdori Mpango, Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambaye naye amekuwa mstari wa mbele katika kuhakikisha tunatimiza wajibu wetu wa kuboresha huduma za afya, hususan afya mazingira kwa wananchi wa mijini na vijijini. Nitumie fursa hii pia, Mheshimiwa Spika, kumshukuru Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa uongozi wake mahiri katika utendaji na kuimarisha huduma zinazotolewa katika sekta ya afya. Lakini kipekee tunampongeza Mheshimiwa Waziri Mkuu kwa kuhamasisha wanaume kupima virusi vya ukimwi na pia kushiriki kikamilifu katika mapambano dhidi ya magonjwa yasiyo ya kuambukiza. Vile vile tunampongeza Mheshimiwa Waziri Mkuu kwa hotuba yake aliyoitoa kwenye bunge lako tukufu tarehe 3 Aprili 2024 ambayo imetoa mwelekeo wa majukumu yatakayotekelezwa na serikali katika kipindi cha mwaka 2024-2025. Mheshimiwa Spika, tunampongeza Mheshimiwa Dr. Doto Mashaka Biteko kwa kuaminiwa na Mheshimiwa Rais na kuteuliwa kuwa naibu waziri mkuu na waziri wa madini. Mheshimiwa Spika, napenda kukupongeza wewe binafsi kwa kuchaguliwa kuwa rais wa 31 wa Umoja wa Mabaraza ya Kitaifa Duniani ya Mabunge Duniani IPU, na baraza ambacho ni chombo kikuu cha kufanya maamuzi kinachojumuisha wabunge kutoka duniani kote. Mheshimiwa Spika, umetunyanyua wanawake wa Tanzania. Umeinyanyua Tanzania. Tunakushukuru na kukupongeza, na ninaamini wanawake na wanawake vijana, wasichana wanajifunza mengi kutoka kwako. Tunakuombea kila laheri. Sekta ya afya tutakuunga mkono ili uweze pia kuibeba ajenda ya Universal Health Coverage ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania. Aidha, tunampongeza Mheshimiwa Naibu Spika, Mheshimiwa Mussa Azzan Zungu kwa kukusaidia katika kuliongoza bunge lako tukufu. Tunawashukuru pia wenye viti wa kamati za bunge pamoja na wenye viti wote na waheshimiwa wabunge wote, tunawashukuru kwa mchango wenu. Kipekee tunapenda kuishukuru kamati ya kudumu ya bunge ya afya na masuala ya ukimwi chini ya mwenyekiti wake mahiri Mheshimiwa Stanislaus Harun Nyongo na makamo wake Mheshimiwa Dr. Faustin Ndugulile kwa ushauri na maelekezo walioyatoa katika kuboresha utendaji wa Wizara ya Afya hususan katika kipindi cha maandalizi ya bajeti hii. Tunamtakia Mheshimiwa Dr. Faustin Ndugulile kila laheri katika kinyang'anyiro cha kushika nafasi ya mkurugenzi mkuu wa Shirika la Afya Duniani kanda ya Afrika. Mheshimiwa Spika, ninawaahidi pia waheshimiwa wabunge wote kwamba wizara yangu itazingatia maoni na ushauri wenu katika utekelezaji wa majukumu yetu kwa wananchi. Mheshimiwa Spika, baada ya kutoa maelezo ya awali, Ninapenda sasa kutoa maelezo kuhusu utekelezaji wa majukumu ya Wizara ya Afya kwa mwaka 23/24, mpango na makadirio ya mapato na matumizi pamoja na vipaumbele vya wizara kwa mwaka 24/25. Mheshimiwa Spika, katika hatua hii ninaomba hotuba yangu yote iingie kwenye Hansard kuanzia ukurasa wa kwanza hadi ukurasa wa mwisho ambao una kurasa 326. Mheshimiwa Spika, niruhusu nifanye mapitio kwa ufupi kuhusu utekelezaji wa mpango wa bajeti kwa mwaka 23/24. Tulikuja mbele ya bunge lako tukufu na vipaumbele 13 ambapo tumeviainisha katika ukurasa wa 10 hadi ukurasa wa 13 wa bajeti wa hotuba yangu. Kwa upande wa makusanyo, Mheshimiwa Spika, Wizara ya Afya inakusanya fedha kutoka kwenye tozo na pamoja na uchangiaji wa huduma katika taasisi na hospitali na ada za vyuo. Bunge lako lilitukadiria kukusanya shilingi bilioni 677.6. Mheshimiwa Spika, hadi Machi 2024, wizara na taasisi zilizo chini yake tumekusanya shilingi bilioni 528.7 sawa na asilimia 78 ya makadirio. Lakini kwa upande wa matumizi, Mheshimiwa Spika, bunge lako mlituidhinishia kutumia jumla ya shilingi trilioni 1 bilioni 235 milioni 316 516. Kati ya fedha hizo, fedha za matumizi ya kawaida ilikuwa ni bilioni 502.9 na fedha za miradi ya maendeleo ni shilingi bilioni 732.3. Mheshimiwa Spika, hadi kufikia Machi 2024, jumla ya kiasi cha shilingi bilioni 838.4 kimepokelewa sawa na asilimia 68 ya bajeti iliyoidhinishwa. Mheshimiwa Spika, pia tumepokea fedha kutoka vyanzo vya nje kiasi cha shilingi bilioni 96.9 kupitia mfumo wa D-Fund kwa ajili ya utekelezaji wa miradi misonge ya ukimwi, kifua kikuu na malaria. Kati ya fedha hizo, kiasi cha shilingi bilioni 73.7 tumepokea kutoka mfuko wa dunia kwa ajili ya mapambano dhidi ya ukimwi, kifua kikuu na malaria. Bilioni 17 tumepokea kutoka Benki ya Dunia na shilingi bilioni 6.1 tumepokea kutoka taasisi ya Susan Thompson Buffett Foundation Account kwa ajili ya utekelezaji wa mradi wa afya mama na mtoto. Maelezo zaidi yapo ukurasa wa 13 hadi ukurasa wa 17 wa hotuba yangu. Mheshimiwa Spika, Afua ambazo tumezitekeleza ni nyingi, lakini nitapita katika maeneo machache. Kwa upande wa huduma za kinga, naomba nijikite katika huduma za chanjo kwa watoto ili kuwalinda na kupata magonjwa. Katika kipindi hiki, wizara iliweka lengo la kuwachanja watoto wadogo milioni 2.1 chanjo za kuwakinga na magonjwa 11 ikiwemo ugonjwa wa pepopunda, surua, polio, nimonia na homa ya ini. Hadi kufikia Machi 2024 tumewafikia watoto milioni 2,245,722 sawa na asilimia 103 ya lengo. Mheshimiwa Spika, kwa upande wa chanjo, WHO inapima ufanisi wa kufikia lengo kwa kutumia chanjo inaitwa Penta 3, ambapo sisi tumeweza kufikia kiwango cha asilimia 103. Mheshimiwa Spika, pia tumeendelea kuwalinda wasichana wenye umri wa miaka 19 dhidi ya saratani ya wenye umri wa miaka 14 dhidi ya saratani ya mlango wa kizazi, ambapo tumenunua chanjo ya Human Papilloma Virus HPV vaccine, ambapo Mheshimiwa Spika, hadi Juni tumeweza kuwafikia watoto 663,949 kulinganisha na watoto 535,703 waliopata chanjo katika kipindi kama hiki mwaka 2022-2023. Mheshimiwa Spika, baada ya kutafakari zaidi, tumeona kwamba ipo haja ya kuanza kutoa chanjo ya kuwakinga wasichana dhidi ya saratani ya mlango wa kizazi kuanzia umri wa miaka 9 kabla hawajaanza kujiingiza katika masuala mengine.
Hivyo tuliendesha kampeni ya chanjo ya HPV kwa wasichana, na kutokana na tafiti kuonyesha kwamba dozi moja inatosha kumkinga msichana dhidi ya maambukizi ya saratani ya mlango wa kizazi, ya kirusi kinachosababisha saratani ya mlango wa kizazi. Mheshimiwa Spika, napenda kulitaarifu bunge lako tukufu, ndani ya wiki tatu tumewafikia wasichana milioni 4.8 ambao wameweza kupata chanjo hii ya kuwakinga dhidi ya saratani ya mlango wa kizazi. Mheshimiwa Spika, nitumie fursa hii tena kuwahimiza wananchi, hususan walezi na wazazi na walezi wenye watoto wa umri ya chini ya miaka 5 kuendelea kuhakikisha wanawapeleka wataalamu wao kupata chanjo. Lakini pia naomba nitumie bunge lako tukufu, Mheshimiwa Spika, kuwahakikishia wazazi na walezi wenzangu chanjo ya HPV ni salama, tuwapeleke mabinti wetu wenye umri wa miaka 9 hadi 14 kupata chanjo hii. Mheshimiwa Spika, kwa upande wa huduma za lishe tumeendelea na afua mbalimbali ikiwemo kutoa matone ya vitamini A kwa watoto walio chini ya umri wa miaka 5 ambapo tuliwafikia watoto milioni 9,456,430 kulinganisha na watoto milioni 9,052,340. Kwa upande wa afya mazingira, tumeendelea kuhimiza wananchi kuchukua hatua ikiwemo kuzingatia kanuni za afya za usafi na mazingira, ambapo tumeona idadi ya kaya zenye vyoo bora zimeongezeka kutoka kaya milioni kufikia kaya milioni 7,775,181 kulinganisha na kaya milioni 787,523. Mheshimiwa Spika, maelezo zaidi yako katika ukurasa wa 32 hadi 40 wa hotuba yangu. Tumeendelea pia kuimarisha ufuatiliaji wa magonjwa ya mlipuko kwa kutumia mfumo wa kielektroniki wa Integrated Disease Surveillance and Response katika vituo vyote vya kutolea huduma za afya. Mheshimiwa Spika, katika kipindi hiki tumeona mlipuko wa ugonjwa wa kipindupindu ambao ndio ulioripotiwa zaidi katika mikoa 16 ya Mara, Arusha, Kilimanjaro, Kigoma, Kagera, Singida, Simiyu, Shinyanga, Tabora, Ruvuma, Mwanza, Dodoma, Geita, Manyara, Morogoro na Katavi. Kwa hiyo tumeona kipindupindu ndio lilikuwa suala kubwa kwa upande wa magonjwa ya mlipuko. Lakini tumeendelea kutoa elimu ya afya kwa umma na huduma za afya ngazi ya jamii kupitia vyombo vya mbalimbali. Lengo ni kuchochea mabadiliko chanya ya tabia na mitindo bora ya maisha kwa kuhamasisha jamii kuzingatia kanuni za usafi, huduma za lishe, afya ya vijana, afya ya mama na mtoto. Kubwa ambalo tumelitekeleza, Mheshimiwa Spika, ni kuzindua na kuanza utekelezaji wa mpango jumuishi wa wahudumu wa afya ngazi ya jamii, Integrated and Coordinated Community Health Workers Program, ambapo tutautekeleza katika mikoa yote 26 ya Tanzania bara. Kupitia mpango huu, Mheshimiwa Spika, kila kitongoji na kila mtaa kwa maeneo ya mijini watakuwa na wahudumu wawili wa afya ngazi ya jamii ambao ni wakazi wa kijiji au kitongoji husika au mtaa husika, na tutawapa mafunzo ya miezi 6 pamoja katika masuala ya lishe, afya ya uzazi, mtoto na vijana, afya na usafi mazingira, magonjwa ya kuambukiza, magonjwa yasiyo ya kuambukiza na magonjwa ya mlipuko na athari za mabadiliko ya tabia nchi. Mheshimiwa Spika, tunaamini kabisa wahudumu wa afya ngazi ya jamii watakuwa ni daraja kati ya vituo vya kutoa huduma za afya na jamii, na kupitia kauli mbiu yetu afya ya jamii nyumba kwa nyumba, hamtumwachi mtu, tunaamini tutamfikia kila Mtanzania aliyepo mjini na vijijini. Kwa upande wa huduma za afya ya uzazi mama na mtoto, tumeendelea kuimarisha huduma za afya ya uzazi mama na mtoto ili tuweze kufikia malengo ya maendeleo endelevu. Mheshimiwa Spika, kama nilivyosema awali, chini ya Rais Samia tumefanya vizuri sana katika kupunguza vifo vya wajawazito kwa zaidi ya 80%. Tumefanya vizuri pia kupunguza vifo vya watoto wenye umri wa chini ya miaka 5 kutoka 43 hadi kutoka 67 hadi 43. Na Mheshimiwa Spika, tumeangalia takwimu za nchi jirani. Kwa mfano, Uganda vifo vya wajawazito ni 189, Burundi ni 494, Kenya 530, Malawi 381, Msumbiji 127, Somalia 621, Sudani Kusini 1223, Zambia 135, Tanzania ni 104 katika kila vizazi hai 100,000. Mheshimiwa Spika, kipaumbele chetu katika kupunguza vifo vya wajawazito na watoto wachanga ni vifo vya watoto wachanga. Na leo nafurahi kwamba tunaye mwenyekiti wa UWT Taifa, mama yangu Mary Chatanda, amenihakikishia kwamba UWT wanaibeba ajenda ya vifo vya watoto wachanga kuanzia jumuiya za UWT katika matawi, kata, wilaya, mikoa na taifa. Na Mama Chatanda amesema atapita kwenye kila zahanati, kila kituo cha afya, kila hospitali kuangalia vifaa vya kuhudumia watoto wachanga, ikiwemo vifaa vya kusaidia watoto wachanga kupumua. Ataangalia dawa, ataangalia upatikanaji wa watumishi. Na kushukuru sana mwenyekiti wa UWT Taifa kwa kuonyesha mwongozo mzuri wa kumsaidia serikali katika kupambana na vifo vya watoto wachanga. Jambo jingine, Mheshimiwa Spika, ambalo tumelifanya, tumeprinti vitabu vipya kwa ajili ya kina mama wajawazito na watoto. Zamani tulikuwa tunatumia kadi moja tu ya kliniki, lakini tumebaini kwamba makuzi na ukuaji wa mtoto wa kike na mtoto wa kiume vinatofautiana. Kwa hiyo tumetengeneza kitabu kwa ajili ya afya ya mama na kwa ajili ya ufuatiliaji wa afya ya mtoto. Hiki ni kitabu cha mtoto wa kiume, lakini pia tumetengeneza kitabu kwa ajili ya mtoto wa kike, lakini pia tumetengeneza kitabu kwa ajili ya mama mjamzito. Naomba nirudie kuwataka watoa huduma za afya wa serikali, kadi za kliniki, vitabu hivi haviuzwi, vinapaswa kutolewa bure kwa wanawake wote nchini. Na tunamshukuru Rais Samia, ametupa fedha, tumetengeneza vitabu hivi ambavyo sasa vinakwenda kuweka mbadala wa kadi hizi za kliniki. Narudia tena kuwataka wataalamu wetu kuhakikisha vitabu hivi MSD usiuze kwa vituo na vituo visiwauzie wananchi wanaopaswa kupata vitabu hivi. Mheshimiwa Spika, kwa upande wa afya ya watoto tumeendelea pia kuhakikisha upatikanaji wa dawa za watoto, na ikiwemo dawa hii kwa ajili ya kutibu homa ya mapafu nimonia, kutoka tumenunua vidonge milioni 38 kulinganisha na vidonge milioni 30. Tumenunua dawa za kutibu kuharisha, pakiti za zinki na ORS. Narudia tena Mheshimiwa Spika, hii dawa inaitwa Amoxicillin DT. Dawa hii inatibu watoto wanaopata changamoto za nimonia wengi, karibu 70%. Dawa hii inapaswa kutolewa bure, haipaswi kuuzwa kabisa. Na Mheshimiwa Spika, 70% ya watoto wanaoumwa chini ya miaka 5 wanapata maambukizi katika mfumo wa hewa. Kwa hiyo ina maana tukisimamia matumizi ya dawa hii vizuri, tutapunguza 70% ya malalamiko ya watoto kuhusu ukosefu wa dawa. Lakini tumejipanga Mheshimiwa Spika, kwa sababu kuna baadhi ya wataalamu wetu sio waaminifu. Tunaichapa kuanzia Julai, itaandikwa haiuzwi, alafu tuikute kwenye duka inauzwa, ili tuweze kupunguza malalamiko. Mheshimiwa Spika, tumeendelea pia kuongeza huduma za wodi za watoto wachanga, zimeongezeka 66 katika kipindi hiki na hivyo kufikia 241 kutoka 175. Mheshimiwa Spika, tumeendelea pia kutekeleza afua za kupambana na kifua kikuu, malaria, ukimwi pamoja na homa ya ini na magonjwa ya ngono. Kubwa ambalo tumelifanya ni kuanzisha program jumuishi ya mapambano dhidi ya virusi vya ukimwi, homa ya ini na magonjwa ya ngono. Tumeweka katika ukurasa wa 68 hadi 85 wa hotuba yangu. Kwa upande wa dawa, Mheshimiwa Spika, tumepokea bilioni 103.3 na tumeipeleka MSD. Hali ya upatikanaji wa dawa imeboreka kutoka Asilimia kama nilivyosema, tunazungumzia takriban asilimia dawa muhimu tunazungumzia asilimia 79 kutoka asilimia 75. Lakini Mheshimiwa Spika, tumeangalia kwenye zahanati upatikanaji wa dawa tumeona ni asilimia 63, vituo vya afya asilimia 66, hospitali za wilaya asilimia 72, hospitali za rufaa za mikoa asilimia 94, kanda maalum na taifa ni asilimia 89. Kwa hiyo msisitizo, Mheshimiwa Spika, tutauweka katika huduma za afya ya msingi, upatikanaji wa dawa kwenye zahanati, vituo vya afya pamoja na hospitali za halmashauri. Mheshimiwa Spika, tumeendelea pia kutoa huduma za kutekeleza afua mbalimbali za uchunguzi wa magonjwa ikiwemo huduma za maabara na huduma za radiolojia. Na Mheshimiwa Spika, eneo ambalo tumefanya vizuri ni kwenye radiolojia, na leo tunao wajumbe wa chama cha wataalamu wa radiolojia ambao wamefika bungeni kuonyesha shukrani zao za dhati kwa Rais Samia kwa kuwekeza kwa kiasi kikubwa katika upatikanaji wa huduma za radiolojia. Kwa mfano sasa hivi CT scan, Mheshimiwa Spika, wananchi wa Katavi, wananchi wa Songwe, wananchi wa Rukwa wanapata huduma hizi ndani ya mikoa yao badala ya kusafiri umbali mrefu. Takwimu zinaonyesha kwa upande wa vipimo hivi takribani CT scan wananchi 44,646 wamehudumiwa ndani ya mwaka huu, lakini MRI pia tumezisogeza katika ngazi ya kanda, wananchi 18,000 na 56,000 wamehudumiwa. Mheshimiwa Spika, tumeendelea kuhakikisha upatikanaji wa damu salama katika hotuba yangu ukurasa wa 91 hadi 98. Kwa upande wa huduma za tiba, Mheshimiwa Spika, tumeona ongezeko la vituo vya kutolea huduma za tiba ambapo pia maelezo yako ukurasa wa 99 hadi 195 ya hotuba yangu. Lakini Mheshimiwa Spika, pia tumeangalia mahudhurio ya wagonjwa. Katika kipindi hiki mahudhurio ya wagonjwa yalikuwa milioni 37.5 kulinganisha na mahudhurio milioni 35.8 mwaka jana. Lakini Mheshimiwa Spika, tukajiuliza Watanzania wanatibiwa wapi? Katika kipindi hiki asilimia 5.3 ya Watanzania wanatibiwa katika ngazi ya hospitali za taifa maalum na kanda, asilimia 12.6 ngazi ya hospitali za mikoa, asilimia 15 hospitali za wilaya na asilimia 19.6 vituo vya afya, asilimia 38.7 ya Watanzania wanatibiwa katika zahanati. Takwimu hizi, Mheshimiwa Spika, zinaonyesha kwamba asilimia 82 ya Watanzania wanapata huduma katika ngazi ya afya msingi. Hii inamaanisha kwamba serikali tutaendelea kuwekeza na kuongeza jitihada za kuboresha huduma za afya katika ngazi hii. Mheshimiwa Spika, ukienda huko juu hakuna malalamiko, Muhimbili, JKCI, Moi. Kwa hiyo changamoto sasa imebaki huku chini, tutashirikiana na wenzetu Ofisi ya Rais TAMISEMI katika kuboresha huduma. Mheshimiwa Spika, wizara imeendelea kuimarisha upatikanaji wa huduma za magonjwa yasiyo ya kuambukiza, ambapo tunaona ongezeko la kasi ya wananchi wanaopata magonjwa yasiyo ya kuambukiza, hususan kisukari na shinikizo la juu la damu. Kwa mfano, Mheshimiwa Spika, pia tumeona mzigo ambao sasa au gharama kubwa za magonjwa haya yasiyo ya kuambukiza. NHIF kwa mfano, mwaka 2015-16 ililipa shilingi bilioni 24.4 sawa na asilimia 12 ya fedha zake zote kwa ajili ya magonjwa yasiyo ya kuambukiza. 2021-22 ikapanda hadi bilioni 99.8 kutoka bilioni 24.4 mwaka 2015-16 hadi bilioni 99.8, asilimia 15 ya malipo yaliyolipwa. Mwaka wa fedha 22-23 NHIF ililipa bilioni 137.8 sawa na asilimia 19 kwa ajili ya kugharamia magonjwa haya yasiyo ya kuambukiza. Mheshimiwa Spika, tumeona ipo haja ya kuangalia tena katika utekelezaji wa vipaumbele vyetu. Kubwa, tumeangalia vyanzo vikuu vya magonjwa haya ni ulaji usiofaa wa vyakula, matumizi ya pombe kupita kiasi na kutoushughulisha mwili. Kipekee tumshukuru sana Mheshimiwa Waziri Mkuu Kassim Majaliwa Majaliwa kwa kuwa mstari wa mbele kuhamasisha wananchi kufanya mazoezi ili kudhibiti magonjwa yasiyo ya kuambukiza. Kipekee naomba pia nimshukuru Profesa Mohamed Janabi, mkurugenzi mkuu wa Hospitali ya Taifa Muhimbili, kwa kuhamasisha wananchi kuhusu ulaji wa vyakula unaofaa. Na waomba sana waheshimiwa wabunge, tusipuuze na kudharau maelekezo ya Profesa Mohamed Janabi na wataalamu wengine wa afya. Wembamba sio ugonjwa na unene sio afya. Mheshimiwa Spika, mimi naelezwa hapa kwamba umepungua unaumwa, siumwi. Nazingatia maelekezo ya Profesa Janabi, naangalia chakula ninachokula, na ndiyo maana nimerudi katika usichana. Mheshimiwa Spika, nitumie bunge lako tukufu kuwahimiza wananchi kuzingatia mfumo bora wa maisha ikiwemo chakula. Lakini Mheshimiwa Spika, tumeona pia tukawekeze kwenye ngazi ya msingi. Tumewezesha vituo vya afya 711 na kuvipatia vifaa vikiwemo vifaa tiba vya kupima shinikizo la juu la damu mashine 700, kupima sukari mashine 700 pamoja na vitendanishi katika zahanati na vituo vya afya. Mheshimiwa Spika, tumeendelea pia kuimarisha huduma za afya ya kinywa na meno ambapo tumenunua viti vya huduma za kinywa na meno 142 ambavyo 150 samahani Mheshimiwa Spika, ambavyo tumevisambaza katika vituo mbalimbali. Hospitali zenye viti vya kutibu huduma za kutoa huduma za kinywa na meno zimeongezeka kutoka 130 hadi 184. Tumenunua x-ray za meno 103 na kuzisambaza katika halmashauri mbalimbali. Mheshimiwa Spika, tunafurahi sasa huduma za kinywa na meno zinapatikana katika ngazi ya vituo vya afya na hospitali za wilaya. Zamani ilikuwa watu lazima waende kwenye hospitali za rufaa za mikoa. Nitoe wito kwa Watanzania kuwahi kufika kwenye vituo vya kutolea huduma za afya ya kinywa na meno pindi wanapopata shida ya meno ili kuepuka kung'olewa meno, kwa kuwa magonjwa ya meno yanatibika. Na Mheshimiwa Spika, nitumie bunge lako tukufu kusema dawa ya jino ni kulitibu, sio kuling'oa. Kwa hiyo tunataka kupunguza Watanzania wanaoingia katika ubogoyo kukosa meno kwa dhana potofu kwamba dawa ya jino ni kuling'oa. Hapana. Sasa hivi uwekezaji ambao Rais Samia ameufanya, jino linatibika na unaweza ukarudi katika maisha yako ya kawaida. Mheshimiwa Spika, huduma za afya ya akili na huduma za utengamao wazee na tiba shufaa, tumeendelea kuchukua hatua ya ikiwemo kukamilisha andiko la hati idhini kwa ajili ya kuipandisha hadhi Hospitali ya Afya ya Akili Mirembe kuwa taasisi ya taifa ya afya ya akili. Tunaamini kabisa Mirembe ikiwa taasisi ya taifa ya afya ya akili itaimarisha utoaji wa huduma za afya ya akili ikiwemo kuimarisha huduma za kinga, tiba, miundombinu, kuimarisha mfumo wa kitaasisi na masuala mengine ya ubunifu na ufanisi. Lakini pia katika kuimarisha huduma za afya ya akili, Wizara imekamilisha mtaala wa stashahada ya juu ya afya ya akili kwa wauguzi, Higher Diploma in Mental Health Nursing, ambapo tutaanza udahili mwaka huu wa fedha, mwaka wa fedha 24/25. Lakini pia nafurahi kulitaarifu bunge lako tukufu, Chuo Kikuu cha Sayansi na Tiba Muhimbili kimeanzisha shahada ya sayansi ya saikolojia tiba, Bachelor of Science in Clinical Psychology, ambapo na wenyewe wataanza udahili mwezi Septemba mwaka huu. Lengo ni kupatikana wataalamu wa afya akili katika ngazi zote. Kwa upande wa huduma za utengamao, tumehudumia wagonjwa takribani 210,000, zikiwemo huduma la fiziotherapia, tiba kazi, matamshi, lugha pamoja na vifaa tiba saidizi na viungo tiba na viungo saidizi. Lakini hospitali 7 za rufaa za mikoa zimeweza kutoa seti 3 kati ya 4 ya huduma za tiba za utengamao. Mheshimiwa Spika, tunaipongeza sana taasisi Chuo Kikuu cha MUHAS. Tulipeleka maombi yetu kwamba ipo haja ya kuanzisha Bachelor of Science kwenye masuala speech and language therapy zimeanza mwaka huu wa fedha 23/24. Kuna wataalamu 15 wanasomea, lakini pia wameanzisha Bachelor of Science in Occupational Therapy ambapo inawadahiliwa 30. Mheshimiwa Spika, eneo hili ni muhimu sana kwa sababu nikiwa mama na mwanamke tunaona watoto wenye ulemavu wakiendelea kuwa na ulemavu kutojiishi maisha bora kwa sababu ya kukosa huduma za utengamao. Lakini mtoto mwenye ulemavu akipata huduma za tiba kazi anaweza akala chakula mwenyewe, akavaa nguo mwenyewe, akaenda kujisaidia mwenyewe, anaweza kuonyesha kwamba hapa panauma. Kwa hiyo hili Mheshimiwa Spika, tutaonyesha nini tunafanya. Na nipongeze taasisi ya Lukiza Autism Foundation, wanafanya kazi nzuri katika kuhamasisha matibabu na huduma kwa watoto wenye usonji na watoto wengine wenye ulemavu. Mheshimiwa Spika, huduma tumeendelea pia kuimarisha huduma za matibabu ya kibingwa na ubingwa bobezi. Kubwa ambalo tunataka kuliwasilisha mbele ya bunge lako tukufu Mheshimiwa Spika, tumeendelea na ubunifu. Hospitali zetu zimeanzisha kada mpya au huduma mpya za ubingwa 16, ubingwa na ubobezi 16. Mheshimiwa Spika, kule kwetu Mbeya, hospitali yetu ya rufaa ya kanda Mbeya ameanza pia kufanya upasuaji kwa njia ya matundu madogo, lakini wameanzisha huduma za upasuaji kwa magonjwa ya kwenye masuala ya magonjwa ya moyo na magonjwa mengine. Lakini Muhimbili wameweza kutenganisha mapacha walioungana kwa kutumia wataalamu wa ndani. Haijawahi fanyika, ilifanyika miaka 30 iliyopita walifanya hao. Lakini upasuaji wa kutoa kizazi, masuala ni mengi. Mheshimiwa Spika, na katika kuwaunga mkono wataalamu wa ndani kutoa huduma za ubingwa na ubingwa bobezi, Rais Samia ametoa bilioni 5 na tumepeleka kwenye hospitali tatu. Hospitali ya Taifa Muhimbili wagonjwa 91 wamenufaika na huduma za ubobezi ikiwemo upandikizaji wa uloto na upandikizaji figo. Jakaya Kikwete wameweza pia kuhudumia wagonjwa 100 ikiwemo huduma ya valvu, kuweka valvu kwenye moyo, upasuaji wa moyo kwa kuweka valvu, valve replacement surgery, kubadilisha valvu, lakini pia watu 50 waliweza kuwekewa vipandikizi. Benjamin Mkapa, Mheshimiwa Spika, imepata pia fedha hizi, wagonjwa 46 wamehudumiwa. Na Mheshimiwa Spika, mwaka jana kwa Benjamin Mkapa tulileta watoto ambao walifanyiwa upandikizaji wa uloto baada ya kuwa na changamoto ya sickle cell. Mheshimiwa Spika, naomba kukupa taarifa na kutoa taarifa kwa bunge lako tukufu. Mwaka huu Benjamin Mkapa ameongeza watoto 4 na watoto hao wamepimwa. Kati ya wale 8 jumla, watoto 4 wamepimwa hawana tena ugonjwa wa sickle cell, wamepona. Haya ni mapinduzi makubwa katika huduma zetu. Mheshimiwa Spika, licha ya kwamba huduma za ubingwa na ubingwa bobezi zinatolewa katika hospitali zetu, tulipeleka madaktari bingwa katika ngazi za mikoa na madaktari bingwa katika ngazi za halmashauri. Madaktari bingwa 217 wametoka katika ngazi za mikoa na wengine wako hapa Mheshimiwa Spika, wamefanya kazi nzuri sana za kutoa huduma za ubingwa kwa wananchi katika fani 12. Lakini Mheshimiwa Spika, tulisikia kilio chenu cha wabunge. Tumepeleka madaktari bingwa wa fani 5 katika hospitali zote za halmashauri 184 na wamekaa pale kwa ajili ya kutoa huduma na kubadilishana uzoefu, na wengine wako hapa Mheshimiwa Spika, naamini tutawatambulisha baadaye. Kwa hiyo kwenye madaktari bingwa walioenda ngazi ya halmashauri ni 920 wameenda kutoa huduma na tunaendelea na zoezi hili. Niwashukuru wakuu wa mikoa pamoja na viongozi wengine wa mikoa na wilaya kwa kuwapa ushirikiano wataalamu wetu, lakini pia kwa wananchi pia tunawashukuru wamejitokeza wengi. Mheshimiwa Spika, lakini hospitali zetu pia zimetoa huduma mkoba pamoja na kuhudumia wagonjwa kutoka nje ya nchi. Katika kipindi hiki wagonjwa 7843 walihudumiwa kulinganisha na wagonjwa 7509. Mheshimiwa Spika, kwa sababu ya muda niseme Hospitali ya Taifa Muhimbili, Taasisi ya Mifupa Moi, Taasisi ya Moyo Jakaya Kikwete, Taasisi ya Saratani Ocean Road, Hospitali ya Taifa ya Magonjwa ya Ambukizi Kibong'oto, Hospitali ya Taifa ya Afya Akili Mirembe, Hospitali ya Rufaa ya Kanda Kusini Mtwara, Hospitali ya Rufaa Kanda ya Kaskazini KCMC, Hospitali ya Rufaa Kanda ya Nyanda za Juu Kusini Mbeya, Hospitali ya Rufaa Kanda ya Ziwa Bugando, Hospitali ya Benjamin Mkapa, Hospitali ya Rufaa ya Kanda Chato, CCBRT na hospitali za rufaa za mikoa. Maelezo yao yako ukurasa wa 128 waheshimiwa wabunge hadi 192 wa hotuba yangu. Lakini niseme kwa Jakaya Kikwete, kubwa alilolifanya ni kufanya upasuaji wa kubadilisha valvu katika moyo kwa njia ya tundu dogo. Dr. Kisenge amefanya kazi nzuri na timu yake, haijawahi kufanyika jambo hili. Lakini taasisi ya mifupa Moi wamefanya upasuaji wa mgongo kwa njia ya tundu dogo, Profesa Makubi na timu yake wamefanya vizuri. Hospitali ya Benjamin Mkapa wamefanya upasuaji mkubwa wa moyo kwa watu wazima. Na maana Mheshimiwa Spika, Dodoma Benjamin alikuwa hawezi, lazima uende Dar es Salaam. Sasa hivi Benjamin Mkapa anaweza akafanya upasuaji mkubwa wa moyo kwa watu wazima. Dr. Chandika na timu yako hongereni sana. Mheshimiwa Spika, kama nilivyosema kule kwetu Mbeya, tulikuwa hospitali yetu ya rufaa ya kanda Mbeya hawawezi kufanya upasuaji mkubwa wa moyo kwa watu wazima. Bajeti hii tuliyoiwasilisha ya mwaka huu unaomaliza, Mbeya imeanza kufanya upasuaji mkubwa wa moyo kwa watu wazima. Dr. Mbwanji na timu yako hongereni sana. Lakini hospitali yetu ya taifa Muhimbili, waheshimiwa wabunge nyote ni mashahidi, mmeshuhudia mabadiliko makubwa ya miundombinu na huduma. Nimpongeze Profesa Mohamed Janabi na timu yake. Lakini tunawapongeza wakurugenzi wote ambao sijawataja. Waheshimiwa wabunge, maelezo mahususi yako katika hotuba yangu. Lakini tumeendelea na jitihada za kudhibiti na kukabiliana na milipuko ya magonjwa. Katika ukurasa nimeonyesha 265 hadi 275 ya hotuba yangu, ikiwemo kugawa ambulensi zaidi ya 600. Huduma za uuguzi na ukunga nimeonyesha katika paragrafu 274 hadi 278. Ubora wa huduma pia nimeeleza katika hotuba yangu para 279 hadi 204. Mheshimiwa Spika, rasilimali watu katika sekta ya afya tumeendelea kuwekeza, kwanza kuzalisha, pili kutoa motisha na tatu kuajiri watumishi wa afya. Nimeonyesha watumishi wa afya walioko katika sekta ya afya ni 126,929, ambapo watumishi wa afya 101,733 wako ngazi ya msingi, maana yake 30% ya watumishi wa afya wako katika zahanati, vituo vya afya na hospitali za wilaya, na watumishi 25,192 sawa na 19.8% wako ngazi za rufaa mikoa, kanda maalum. Mheshimiwa Spika, tumeajiri watumishi wa afya 13,187, lakini pia kuna ajira za mikataba watumishi 4,838 waliajiriwa. Tumeweka mazingira mazuri ya kuvutia watumishi wa afya ikiwemo kutoa mikopo kwa watumishi wa afya pamoja na kufadhili masomo ya ubingwa na ubingwa bobezi. Mheshimiwa Spika, Rais Samia anaendelea kuandika historia nchini kwetu kupitia Dr. Samia Afya Scholarship. Tumetoa ufadhili kwa madaktari bingwa na madaktari bingwa bobezi na wataalamu wengine wa afya 1251 ambao wanasoma masuala ya ubingwa na ubingwa bobezi katika vyuo mbalimbali na ndani na nje ya nchi. Tunamshukuru Rais Samia kwa kukubali kutoa fedha hizi bilioni 9 kwa ajili ya ufadhili. Lakini naomba nitumie bunge lako tukufu Mheshimiwa Spika kumshukuru Mo Dewji Foundation. Anatusomeshea madaktari bingwa wa upasuaji wa ubongo na mishipa ya fahamu wawili, neurosurgery, katika chuo kikuu Nairobi, Kenya. Tunamshukuru sana na nitoe wito kwa sekta binafsi kuiunga mkono serikali katika kuzalisha mabingwa na mabobezi. Ugharamiaji wa huduma za afya tumeonyesha Mheshimiwa Spika fedha zilizotolewa, lakini pia utekelezaji wa sera ya matibabu kwa makundi. Tumezungumza pia usambazaji wa dawa kwa watoto, tumezungumza wajawazito, lakini pia Mheshimiwa tumezungumzia suala la bima ya afya kwa wote. Tulishukuru sana bunge lako tukufu Mheshimiwa Spika kwa kupitisha sheria au kwa kutunga sheria ya bima ya afya kwa wote ambayo tayari imesainiwa na Rais. Kipekee tunaamini kabisa sheria hii inaweka msingi wa mfumo madhubuti na endelevu wa ugharamiaji huduma za afya. Mheshimiwa Spika, Nimezungumza utekelezaji wa miradi ya maendeleo katika hotuba yangu, lakini pia tumezungumzia utekelezaji wa majukumu ya taasisi zilizo chini ya wizara. Naomba nizitaje tu: Bohari ya Dawa, Mfuko wa Taifa wa Bima ya Afya, Mamlaka ya Dawa na Vifaa Tiba, Mamlaka ya Maabara ya Mkemia Mkuu wa Serikali, Taasisi ya Taifa ya Udhibiti wa Magonjwa ya Binadamu, ambapo ukurasa wa 232 hadi 262 wa hotuba yangu tumeeleza. Kwa ujumla, labda tu jina kubwa ni lile la NHIF ambao tumeweza kufanya maboresho katika kitita cha mafao cha NHIF cha mwaka 2023, ikiwemo kuongezeka kwa dawa mpya 254 zenye ufanisi ambazo wanachama awali walikuwa wanazilipia kwa fedha taslimu. Lakini pia tumeongeza dawa 178 ambazo hazikuwa kwenye orodha ya dawa muhimu ya taifa. Tumefanya addendum au nyongeza ya orodha ya dawa muhimu za taifa, na hivyo sasa dawa hizi pia zimejumuishwa katika kitita cha NHIF. Mheshimiwa Spika, kubwa tumejitahidi pia kuweka usawa wa ada ya usajili na kumuona daktari wenye elimu na taaluma zinazofanana katika kuhudumia wanachama wa NHIF. Mathalan, daktari bingwa aliye katika ngazi ya rufaa ya mkoa hivi sasa kupitia maboresho ya kitita kipya atalipwa sawa na daktari bingwa aliyoko Muhimbili, aliyopo JKCI, aliyopo Moi, aliyopo Gungano. Tunaamini kabisa hatua hii, Mheshimiwa Spika, itavutia madaktari bingwa kufanya kazi katika hospitali za rufaa za mikoa, hususan mikoa ya pembezoni. Ndugu zangu wa Kigoma, ndugu zangu wa Katavi, ndugu zangu wa Rukwa, ndugu zangu wa Simiyu, Shinyanga wana haki ya kuhudumiwa na madaktari bingwa. Mheshimiwa Spika, lakini pia kuna baadhi ya huduma tumezifanyia maboresho. Katika hotuba yangu, Mheshimiwa Spika, nimeeleza utekelezaji wa majukumu ya mabaraza na bodi za kitaaluma katika ukurasa wa 262 hadi 286, ikiwemo baraza la madaktari, baraza la wauguzi na ukunga, baraza la wafamasia, baraza la wataalamu wa maabara, baraza la wataalamu wa macho na mabaraza yote. Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Spika, mambo ni mengi, lakini naomba niseme kwenye hotuba tumeonyesha yapi tumetekeleza. Sasa vipaumbele vyetu ni vipi kwa mwaka huu, mwaka wa fedha 24/25? Mheshimiwa Spika, tumekuja na vipaumbele 10 kutoka 13 vya mwaka jana. Vipaumbele vyetu 10 tutaongozwa na vipaumbele vikuu vitatu. Kipaumbele cha kwanza ni kuimarisha huduma za kinga dhidi ya magonjwa, na hapa tutawekeza katika masuala ya lishe, chanjo kwa watoto, huduma za afya, usafi na afya mazingira, na utekelezaji wa mpango jumuishi wa wahudumu afya ngazi ya jamii, ambapo huduma za kinga, Mheshimiwa Spika, tumetenga kiasi cha bilioni 117.6. Kipaumbele cha pili, Mheshimiwa Spika, ni kuimarisha upatikanaji na ubora wa huduma za afya zinazotolewa katika vituo vya kutoa huduma za afya kuanzia ngazi zote ya zahanati hadi taifa. Mheshimiwa Spika, kilio cha wananchi sasa hivi, tumewekeza sana kwenye majengo, tumewekeza sana kwenye vifaa tiba, lakini tunataka kuwekeza sasa kwenye ubora wa huduma. Na kwenye hili, Mheshimiwa Spika, kubwa tutakalolifanya kuendelea kuimarisha upatikanaji wa dawa, upatikanaji wa damu salama, kuimarisha huduma za uchunguzi wa magonjwa, kuimarisha na kuunganisha mifumo ya TEHAMA katika vituo vya kutolea huduma za afya. Mheshimiwa Spika, tunaamini hatujatumia vizuri maendeleo ya TEHAMA. Kwa hiyo tukiwekeza kwenye TEHAMA tutapata ufanisi, tutaimarisha udhibiti na kupunguza gharama katika utoaji wa huduma za afya. Lakini pia tutaimarisha ubora wa huduma za uuguzi na ukunga, lakini pia tutaendelea kuimarisha masuala ya damu salama. Mheshimiwa Spika, kipaumbele cha tatu ni kuimarisha mifumo ya ugharamiaji wa huduma za afya nchini. Mheshimiwa Spika, ngoja nimalize 10 alafu labda nitoe ufafanuzi. Kipaumbele cha nne ni kuimarisha huduma za afya ya uzazi, mama na mtoto ili kupunguza vifo vya watoto wachanga na wajawazito. Kipaumbele cha tano, kuimarisha upatikanaji na uendelezaji wa wataalamu katika sekta ya afya kwa fani za kati, ubingwa na ubingwa bobezi. Cha sita, kuimarisha huduma za matibabu ya ubingwa na ubingwa bobezi.
7, kuendeleza na kusimamia afua za tiba asili na tiba mbadala. 8, kuimarisha upatikanaji wa huduma za magonjwa ya kuambukiza, magonjwa yasiyo ya kuambukiza na magonjwa ya mlipuko. 9, kuimarisha huduma za afya ya akili, huduma za utengamao hususan kwa watoto, wazee na watu wenye ulemavu. 10, kusimamia tafiti na matokeo ya tafiti kwa ajili ya kuboresha sekta ya afya. Mheshimiwa Spika, vipaumbele 10 hivi tutavitekeleza kupitia intervention au afua 89, na wizara imekadiria kutumia kiasi cha shilingi trilioni 1 bilioni 311 na milioni 837 na laki 666. Kama nilivyosema, huduma za kinga tumetenga bilioni 117.6, ubora wa huduma bilioni 219, suala la kuimarisha mifumo ya ugharamiaji wa huduma za afya bilioni 6. Mheshimiwa Spika, kwenye hapa tutafanya mapitio ya mkakati wa upatikanaji wa rasilimali fedha kwa ajili ya kugharamia huduma za afya. Tutasimamia utekelezaji wa sheria ya bima ya afya kwa wote, ikiwemo mfumo wa utambuzi wa wanufaika pamoja na kutoa elimu kwa wananchi kuhusu umuhimu wa bima ya afya. Lakini Mheshimiwa Spika, kubwa, tunakwenda kuanza mchakato wa kuanzisha chombo cha kitaifa cha udhibiti wa bei za huduma za afya katika ngazi zote, kwa sababu sasa hivi kilio cha Watanzania kimekuwa gharama ni kubwa, gharama ni kubwa. Ni kweli gharama kubwa kwa sababu tumewekeza sana na tumeboresha sana, lakini tunaamini tukiwa na chombo huru cha kusema upasuaji wa mama mjamzito gharama zake ni hizi, tunaamini kabisa tutakuwa hatuna mvutano kati ya serikali na watoa huduma za afya. Lakini pia tutaendelea kuimarisha uhai na ustahimilivu wa NHIF na kuimarisha ubia kati ya serikali na sekta binafsi. Mheshimiwa Spika, tutaendelea kwa upande wa huduma za afya uzazi mama na mtoto, tumetenga bilioni 17.8 ambapo tutanunua na kusambaza dawa za uzazi salama, magnesium sulfate, oxytocin, Fefo na SP pamoja na dawa za uzazi wa mpango, dawa kinga za minyoo. Tutaimarisha upatikanaji wa dawa bila malipo kwa ajili ya watoto, lakini pia tutajenga na kukarabati wodi za maalum za watoto wachanga 100 pamoja na watoto waliozaliwa na uzito pungufu. Mheshimiwa Spika, katika eneo hili pia tutaimarisha wanawake wajawazito, kuwahimiza kwenda kliniki pamoja na kuelimisha kuhusu huduma wanazopaswa kufanyiwa. Na UWT Taifa wamesema ajenda hii pia wanaibeba, kuhamasisha wanawake kwamba ukienda kliniki unapaswa upimwe wingi wa damu, kundi la damu, waangalie maambukizi ya bakteria kwenye mkojo na mambo mengine. Kwa upande wa wataalam tumetenga bilioni 74 ikiwemo kuzalisha wataalam pamoja na kusomesha madaktari na wataalamu wengine wa afya 1300, ambapo 600 watakuwa wanaendelea na 700 wanaendelea. Ni wapya samani. Mheshimiwa Spika, tumeonyesha huduma za ubingwa na ubingwa bobezi. Tutaendelea kutoa huduma za ubingwa na ubingwa bobezi katika hospitali zetu, lakini Mheshimiwa Spika, tunakwenda kuanza hatua za awali za kuanzisha huduma za upasuaji ubongo na mishipa ya fahamu kwa kutumia artificial intelligence robot. Mheshimiwa Spika, nchi yetu inakwenda kuandika historia kwamba tutafanya upasuaji kwa kutumia roboti, robotic surgeries katika taasisi yetu ya mifupa ya Moi. Lakini hospitali ya kanda Bugando wanaenda kuanzisha huduma za upandikizaji wa figo, hospitali ya taifa Muhimbili na wanaenda kuanzisha huduma za upandikizaji wa ujauzito, pamoja na hospitali ya Benjamin Mkapa inaenda kuanzisha huduma ya upandikizaji wa ujauzito. Mheshimiwa Spika, huduma hizi zipo lakini zinapatikana katika hospitali binafsi. Wanawake wengi wanatamani kupata mtoto lakini hawawezi kumudu gharama. Huduma hizi zikitolewa katika hospitali ya umma, tunaamini wanawake ambao na wenyewe wengine labda wananyanyasika kwa sababu hawana watoto wataweza kupata huduma hii kwa gharama nafuu, kwa sababu huduma hizi zitatolewa. Lakini Mheshimiwa Spika, hatuja kusahau kule Mbeya. Ulilipigania sana hili kwamba tunataka sasa Mbeya tutoe huduma ya kutibu moyo bila kufungua kifua. Mheshimiwa Spika, tumewatengea hospitali ya rufaa ya kanda Mbeya, tutanunua mtambo wa cath lab ili kuwezesha upasuaji wa moyo bila kufungua kifua, kwa sababu pia ni ombi ambalo Mheshimiwa Spika, mbunge wa Mbeya mjini amekuwa akilisisitiza sana sana sana.
Lakini ndugu zangu pia wa kanda ya Nyanda, kanda ya Ziwa Chato, tunakwenda kufunga mtambo wa cath lab katika hospitali ya rufaa ya kanda Chato kwa ajili ya kuhudumia wagonjwa wetu. Mheshimiwa Spika, tutaendeleza miundombinu katika hospitali zetu, lakini tutaendelea Ocean Road anaenda kuanzisha kituo cha saratani Mbeya. Kwa kanda ya Ziwa, Jakaya Kikwete anakwenda kuanzisha tawi la Jakaya Kikwete Chato kwa ajili ya watu wa kanda ya Ziwa. Lakini pia tutaendeleza huduma nyingine muhimu. Mheshimiwa Spika, tumeamua kuimarisha huduma za tiba asili na tiba mbadala. Kwa hiyo tunaanza utekelezaji wa mpango wa taifa wa tiba asili na tiba mbadala, na tunataka pia huduma hizi sasa ziendelee kutolewa au kujumuisha katika hospitali zetu. Magonjwa ya kuambukiza na yasiyo ya kuambukiza tumetenga bilioni 84, ikiwemo kupambana na malaria, kifua kikuu na ukimwi, pamoja na kutoa elimu kuhusu vichocheo vya magonjwa yasiyo ya kuambukiza. Huduma za afya akili, huduma za utengamao tumetenga bilioni 9.3, ikiwemo kuanzisha huduma za afya akili kwa njia ya mtandao, lakini pia tunaanzisha huduma tatu za utengamao katika hospitali za rufaa za mikoa. Mheshimiwa Spika, tutaendelea pia kununua dawa na vifaa tiba pamoja na kuimarisha miundombinu kwa ajili ya huduma za afya ya akili na huduma za utengamao. Lakini tutaratibu uanzishwaji wa klabu za afya za wazee katika ngazi za halmashauri. Tumeona wazee nao wanapaswa kuimarika katika masuala ya afya akili na huduma za rehabilitation. Mheshimiwa Spika, tafiti tumetenga bilioni 9.5. Mheshimiwa Spika, naomba nitumie fursa hii kuwashukuru wadau wote ambao wameshirikiana nasi katika utekelezaji wa bajeti yetu. Kipekee napenda kuzishukuru nchi za Canada, Denmark, Ireland, Uswisi, Korea Kusini na mashirika ya maendeleo na Benki ya Dunia, UNFPA ya UNICEF kwa kuchangia kupitia mfuko wa afya wa pamoja Health Basket Fund. Naomba nizishukuru nchi za Marekani, Uingereza, Ujerumani, Ufaransa, China, Cuba, India, Italia, Japani, Misri, Sweden na wote ambao wanatusaidia. Tunawashukuru mashirika yasiyo ya kiserikali, vyama vya kitaaluma, vyama vya hiari na wataalamu wa afya ambao nimewatambua kuanzia ukurasa wa 302 hadi 305 wa hotuba yangu. Nimshukuru sana Mheshimiwa Spika, naibu waziri wangu Mheshimiwa Dr. Godwin Mollel, mbunge wa Siha, kwa kazi kubwa na nzuri anayofanya katika kunisaidia. Nina naibu waziri mzuri sana, msikivu, mwaminifu, lakini very very loyal na humble kwa waziri. Asante sana. Lakini naamini watu wa Siha watamrudisha bungeni. Namshukuru Katibu Mkuu Dr. Jingu, Naibu Katibu Mkuu Dr. Grace Magembe, Mganga Mkuu wa Serikali Profesa Tumaini Managu, wakurugenzi na wakuu wa vitengo, wakurugenzi wa taasisi na wote ambao nimewataja katika hotuba yangu Mheshimiwa Spika asubuhi uliweza kuwataja. Naomba pia kuwashukuru wakurugenzi wa taasisi zetu zote. Kipekee Mheshimiwa Spika, ni washukuru wataalamu wote wa afya nchini. Niwaombe tuendelee kuwahudumia wananchi kwa kuzingatia weledi wa taaluma zetu, maadili pamoja na miiko. Lakini kipekee Mheshimiwa Spika, nishukuru sana familia yangu kwa uvumilivu wao na kuniombea na kunitia moyo katika utekelezaji wa majukumu yangu. Lakini kipekee Mheshimiwa Spika, nawashukuru wananchi wa jimbo langu la Tanga mjini kwa kuendelea kuniamini, kuniunga mkono na kushirikiana nami kikamilifu katika kujenga Tanga yetu. Mheshimiwa Spika, leo watu wa Tanga mjini wamewakilishwa na kamati ya siasa ya wilaya, lakini pia wamewakilishwa na kamati ya uendeshaji ya Odoumi Cup Tanga na mbunge ambaye anafurahi kuwahudumia na kuwatumikia. Na niwaambie tu tuendelee kushirikiana ili tujenge Tanga yetu. Odoumi bado yuko ngangari, Odoumi anaipenda Tanga mjini, ataendelea kuwatumikia watu wa Tanga mjini. Mheshimiwa Spika, sasa naomba niombe fedha. Katika mwaka wa fedha 2024/25 wizara na taasisi zilizo chini yake imekadiria kukusanya kiasi cha shilingi bilioni 756 milioni 866 elfu 60 na 248. Kati ya fedha hizo Mheshimiwa Spika, shilingi bilioni 70 milioni 828 500,189 na senti 69 zinatarajiwa kukusanywa kutoka vyanzo vya ndani vya makao makuu ya wizara. Shilingi bilioni 134 milioni 171 laki 499 na 810 zinatarajiwa kukusanywa kutoka hospitali za rufaa za mikoa. Mheshimiwa Spika, shilingi bilioni 551 milioni 860 elfu 60 na 248 zinatarajiwa kukusanywa kutoka taasisi na mashirika yaliyo chini ya wizara. Jumla ya makusanyo, Mheshimiwa Spika, makusanyo yetu yameongezeka kwa kiwango cha asilimia 12 ikilinganishwa na makadirio ya shilingi bilioni 676 bilioni 621 milioni 600 milioni 168 laki 390 390 kwa mwaka 2024 23 24. Kwa upande wa matumizi ya kawaida, Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Waziri, samahani, hapo mwanzo umesema bilioni 666
Mheshimiwa Spika,
badala ya 677.
Mheshimiwa Spika, makusanyo hayo ni sawa na ongezeko la asilimia 12 ikilinganishwa na makadirio ya shilingi bilioni 677 milioni 621 laki 168 390.95 mwaka 2023/24. Kwa upande wa matumizi ya kawaida, Mheshimiwa Spika, mwaka wa fedha 24/25 wizara imepanga kutumia kiasi cha shilingi bilioni 632 milioni 267 laki 220 kwa ajili ya matumizi ya kawaida, ambapo ni sawa na asilimia 48 ya bajeti iliyopangwa, ambapo kiasi cha shilingi bilioni 484 laki bilioni 484 milioni 935 laki 496 ni kwa ajili ya mishahara ya wizara na taasisi zilizo chini yake, na kiasi cha shilingi bilioni 147 milioni 331 laki 724 ni kwa ajili ya matumizi mengineyo. Mheshimiwa Spika, kwa upande wa miradi ya maendeleo, wizara imepanga kutumia shilingi bilioni 679 milioni 570 laki 246 kwa ajili ya miradi ya maendeleo, sawa na asilimia 52 ya bajeti tengwa. Kati ya fedha hizo, fedha za ndani ni shilingi bilioni 416 milioni 258 laki 6 na 9 na fedha za nje ni shilingi bilioni 263 milioni 311 na laki 637. Mheshimiwa Spika, jumla ya fedha zinazoombwa na wizara ili kutekeleza vipaumbele 10 nilivyovibainisha katika mwaka wa fedha wa 24/25 ni shilingi trilioni 1 bilioni 311 milioni 837 na laki 466. Mheshimiwa Spika, hotuba hii inapatikana pia katika tovuti za Wizara ya Afya. Mheshimiwa Spika, naomba kutoa hoja.